Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba Yanga Sports Club msimu huu lakini pia na mwaka huu wanayo nia ya dhati kabisa ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na nikisema kwamba wako unbeaten, basi nadhani ni jambo ambalo ni la ukweli kabisa, na sio unbeaten tu, wanataka wachukue ubingwa alafu wasifungwe. Unbeaten maana yake hawajafungwa, na wamebakiza michezo 9, na kesho kutwa watakuwa na mchezo mwingine ambao wataucheza, na wamedhamiria kila mchezo kupata ushindi. Yaani wamefeli sana, bora wa draw, lakini wasifungwe, ili mradi tu wamalize msimu bila ya kufungwa, unbeaten. Japo unbeaten haina faida zaidi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu 2021 2022. Na kama Yanga wakitoa ubingwa huu, basi watakuwa wametimiza taji lao la 28 kama mabingwa wa kihistoria. Moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara akizungumzia ratiba walionayo msimu huu lakini pia na mwezi huu. Nitakusomea mechi zote ambazo Yanga Sports Club wanaenda kuzicheza mwezi huu. Mwezi huu Yanga Sports Club watacheza michezo mitano ambayo itapigwa viwanja tofauti tofauti. Moja kwa moja niseme kwamba michezo miwili pekee ndio itachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini michezo mingine iliyobakia mitatu itachezwa viwanja tofauti tofauti. So ratiba ya Yanga mwezi huu iko kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wataucheza kesho kutwa tarehe 4 ya mwezi wa 5 2022 katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium Kigoma. Watacheza dhidi ya timu ya Ruvu Shooting, tunafahamu, na mchezo utakuwa ni saa 10 jioni. Mchezo wa pili Yanga Sports Club wataucheza tarehe 9 ya mwezi wa 5 2022. Yanga watacheza dhidi ya Tanzania Prison na mchezo huu utachezeka majira ya saa 1 usiku. Na mchezo wa tatu Yanga watacheza tarehe 15 ya mwezi wa 5 2022 ambapo timu wenyeji watakuwa ni Dodoma Jiji na mchezo utachezwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Na mchezo wa nne Yanga Sports Club wataucheza tarehe 21 mwezi wa 5 2022, na hapa Yanga ndio watakokuwa wenyeji katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hapa watacheza dhidi ya Mbeya Kwanza na mchezo utachezwa majira ya saa 1 usiku. Na mchezo wa tano na mwisho mwezi huu Yanga watacheza dhidi ya Biashara United, ambapo Biashara United watakuwa wenyeji wa mchezo huo na mchezo utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na mchezo utachezwa tarehe 24 ya mwezi wa 5 2022 na mchezo utachezwa majira ya saa 10 jioni. So hiyo ndio michezo mitano ambapo Yanga watacheza mwezi huu. Watacheza na Ruvu Shooting ambao ni mchezo wa kesho kutwa, kisha Tanzania Prison, kisha Dodoma Jiji, kisha Mbeya Kwanza, na baada hapo mchezo wa mwisho watacheza dhidi ya Biashara United. Unahisi katika hiyo michezo yote mitano Yanga Sports Club watapata matokeo yaani ya point 3, au katika michezo hiyo Yanga wanaweza wakapata kichapo na kuondoshwa ile unbeaten walionayo katika michezo 21 ambao wameshiriki? Basi tu ni sehemu yako ya kujidai kwenye upande wa comment, unaweza ukachangia chochote. Lakini pia kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara juu ya mechi 5 walizonazo msimu huu au mwezi huu Yanga Sports Club, anasema hivi mara baada ya kuposti msimamo wa michezo atakaocheza mwezi huu, anasema hivi: wananchi, twende na hashtag hii ili tuwakumbushe wachezaji wetu mwezi Mei tumalize. Usisahau kwamba michezo hii mitano yote kama wakishinda wamebakiza mchezo mmoja tu wa kutangaza ubingwa. Kwa hiyo Haji Sunday Manara anasema kwamba wananchi twende na hashtag hii ili tuwakumbushe wachezaji wetu mwezi Mei tumalize. So anamaanisha kama wakishinda michezo hii yote basi wanatangaza ubingwa. Kwa hiyo anasema kila mwananchi atumie hashtag ya mwezi Mei tumalize ili wachezaji waweke juhudi kubwa ili mwezi huu waweze kumaliza kila kitu, watangazwe kuwa mabingwa. Anamalizia tena kwa kusema hivi: yes, tuna game 5 ngumu ndani ya mwezi huu wa 5, 3 zikiwa ni za away, pointi 15 za jasho na damu, pointi 15 za ubingwa wetu. Kwa mwenendo wa ligi hii ulivyo na kwa jinsi wapinzani wetu walivyo, tunahitaji hizo tu. Nyingine tutawakopesha Makolo waanze nazo msimu ujao. Don't forget mwananchi Insta iwe hii. Kwamba don't forget mwananchi Insta iwe hii. Alafu anaandika hivi hashtag mwezi Mei tumalize. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akianikiza mashabiki wawakumbushe wachezaji ili mwezi huu washinde michezo yote mitano waweze kutangazwa kwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa mwaka huu au msimu.